Habari mabibi na mabwana, mtazamaji, msikilizaji, na karibu katika segment ya sita ya dibaji yetu katika project hii. Na katika kipande hichi na kinachofuata kama hitimisho la dibaji, mazungumzo yangu katika hitimisho nitazungumzia degeneration. Katika kipande hichi cha kwanza na kinachofuata nitazungumzia degeneration. Yani nasema jamii yetu inapitia mporomoko mkubwa sana kifikra, kiakili, kimaadili. Kifikra, kiakili, kimaadili, kimaendeleo na katika kujitegemea. Kwa wengi, yes, hii ni breaking news. Hii ni breaking news part 1. Karibu. Hello, mabibi na mabwana, karibuni sana na karibuni tena katika mjadala wetu endelevu. Mjadala unaosema kwa neema ya Mwenyezi Mungu mjadala huu utakuwa ni endelevu. Mjadala ambao nimesema vile vile ni mjadala mpya tofauti kabisa. Mjadala mtambuka, chanya na wezeshi, yani transformative. So hii ni segment muhimu sana katika kukuandaa leo tunapokwenda kuanza mjadala wenyewe pase, kuanzia segment ya kwanza part 1 ya mjadala wenyewe pase unaoanza punde baada ya hitimisho la leo. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi, na nadhani kwa kuwa haujachelewa, waamshe, walike wote walio sehemu ya familia yako, wote unaotakia mema, ili wawe sehemu ya mjadala huu, ili wasipitwe wakaachwa nyuma, wakachelewa. So sasa tunapokwenda kuhitimisha eneo hili la awali, eneo la kwanza yani dibaji iliyotanguliwa na forward, yote kwa moja ikiwa ni mazungumzo ya awali, mazungumzo baina yetu makundi haya mawili. Kundi la kwanza upande mmoja, wewe mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, wewe mzazi, wewe mlezi, mwajiri, mwalimu, wenye shule, waajiri, wenye makampuni, viongozi pahala pa kazi, pahala pa kuabudia, watunga sera, wawakilishi wa watu, washauri wa wenye maamuzi, na ninyi wote wenye dhamana na hatma ya jamii yetu within the hollows of your hands. Ninyi wenye dhamana ya hatma ya wanetu, hatma ya jamii yetu mikononi kwenu. Kwa upande mmoja ninyi, mazungumzo baina yangu nyie, mazungumzo baina yetu ninyi, upande wa pili mie mtoa hoja. Kumbuka nasema mazungumzo haya nimeandaa ya awali baada ya kumaliza kuwa tumehitimisha series ya kwanza, sehemu ya kwanza mpaka 25, lakini nikawiwa kuandaa mazungumzo haya ili kuandaa kwa sababu nilizoeleza sita kwa nini nimeanza kwa kujenga msingi ya hoja, kwa kujenga misingi ya hoja baada ya kuletea mjadala wenyewe wala kumtambulisha mtoa hoja. Kumbuka sijajitambulisha bado, sijatambulisha mtoa hoja bado wala mjadala wenyewe. Nimeanza kwa maelezo hayo nimetoa katika sehemu iliyotangulia, nimesema maelezo sita kwa nini nimeanza. Nadhani ya nne nimeanza segment ya nne. Nadhani nimekueleza sababu sita kwa nini nimeanza kujenga msingi wa hoja na mapendekezo yangu, na nikaghairi kidogo kuanza kwa kutambulisha mtoa hoja na mjadala wenyewe. Mazungumzo haya ni maalum kukuandaa ili ushiriki mjadala huu kwa aina, nature na kiasi, scale sahihi, ili upate manufaa sahihi stahiki. So, ili uweze kutimiza malengo yako, kufikia ndoto zako, ili uweze kunufaika na mjadala huu. Sasa nasema jiulizeni, mosi, are we there yet? Je, tumekwisha fikia ukomo wa mafanikio yetu? Kama bado, basi amkani. Amkani, waamsheni na wenzako wote unaotakia mema, sehemu ya familia yako, sehemu ya taasisi yako, sehemu ya jumuiya yako, community yako, society yako, watu wako wote unaotakia mema, waamshe, wasichelewe, wakaachwa nyuma. Wakachelewa. Tambuani ikiwa kama hatujafikia, nasema are we there yet? Nimeuliza. Are you? Umekwishafikia ukomo wa mafanikio yako? Kama bado, basi tambuani tunahitaji mawazo mengi. That's all I'm saying. Nasema vile vile kwa woga huo, tafakarini kama tuko sawa sawa. Aha. Huh. Jiulizani bila uoga. Ndio. Are we there yet? Mmoja mmoja, familia, taasisi na jamii. Are we there? Tumefikia, are we there yet? Tumefikia mafanikio yetu, tumefikia ukomo wa mafanikio, tumefikia uwezo wetu wa mwisho. Hatujafikia kilele cha ubora wetu Moja moja, jamii, taasisi, jamii na human race kwa ujumla. Bado? Kama bado, basi I insist, you need me. Don't deny it. You need me. Kama ni hivyo, nasema mnahitaji mawazo mapya na timba mpya, timba mbadala, aina mpya ya material za kujengea ili kasri letu jipya. So la kwanza, jiulizeni, are we there yet? Tumeshafikia ukomo wetu, ukomo wa mafanikio yetu, ukomo wa uwezo wetu? Kama hatujafikia, basi tunahitaji mawazo mapya. Pili, watu na mawazo makubwa kama haya yanayokuleteani leo, transformative, chanya, wezeshi, huja rarely na aghlab far in between. Tafakari ya pili hiyo, tafakuri ya pili hiyo. Mawazo mapya mema makubwa, transformative, hayaji mara kwa mara na huja baada ya muda mrefu na gap kubwa kati yao. Mawazo na vile vile watu wenye mawazo ya aina hiyo, courage, audacity hiyo ya kufikiria na kutafakari na kuleta mawazo hayo kwa jamii. Kwa maana hiyo nimesema kama ni hivyo basi hii ningekewa. Ndiyo nasema kama ni hivyo hii ningekewa. Kwa nini? Mawazo haya, hoja za aina hii, mapendekezo haya, mjadala huu, fikra hizi, vichwa vya aina hiyo, hii ningekewa nimesema ni boon, ni godsend, ni windfall. Na Kinyambo nikasema Wanyambo huita echibonomwe, wala haja ya Kihima nimesema echibonomwe. Hawapati watu fursa ya kupata mawazo na fikra kama hizo. Kwa hiyo hongera sana kwa kuwa wewe umekuwa kati ya wachache waliobahatika kushuhudia mawazo haya na yumkini fursa ya kuanza kubadili fikra zako, mawazo yako na hatimaye kuelekea katika ndoto yako na ukubwa ule ambao ulikusudiwa kwako wakati wa kuumbwa kwenu. Nasema hii ningekewa, maana jambo kama hili, watu kama hawa, mawazo kama haya hayaji mara kwa mara. So mkisitasita, mkashilishali, mtachelewa. Vile vile nasema amua muamuavo, lakini tambuani kuna consequences za maamuzi yenu. Yapo matokeo, madhara. Kuna madhara ya maamuzi yenu leo. Ninavyoalikani, tunavyokwenda kuanza sasa mjadala pase, unaanzia segment ya kwanza, inaanza punde tu baada ya hitimisho segment ya kati ya mwisho ya hitimisho mazungumzo ya awali. Sema kuna madhara ya maamuzi yenu ikiwa mtaamua kujitenga na mjadala huu na mtoa hoja na kuendelea na business as usual. Kuna madhara, yani kumpotezea mtoa hoja. Nasema nani huyu? Mkara? Mwana wa seremala. Nasema fanyani maamuzi bado, lakini fanyeni maamuzi sahihi, maana time and tide wait for no man, muda hautakusubiriani nyinyi. Sema mkiwa vuguvugu mkaendelea kushilishali kusitasita, mtapitwa sha na kupoteza fursa hii ambayo sawa na Chibonomwe, taa kubwa huonekana angani sawa sawa na nyota ya mashariki inapita sha alafu hupotea. Hii ni fursa kwako na kuna sihini, usipoteze. Ilikuwa ya pili. Tatu, tafakarini. Unapokwenda kufanya maamuzi, kwenda kunifuata na kwa kina, kwa dhati. Tunapokwenda kwanza mjadala huu, tatu, nasema kama jamii na dunia kwa ujumla, ima tumepoteza watu wazuri au tumewaficha au wamejificha.
Pande mmoja. Lakini kwa upande wa pili, kama familia, taasisi, jamii na human race, tunapitia mporomoko mkubwa sana kiakili, kifikra, kimaadili, eh? Lakini pia uwezo wa kutenda, uwezo wa kuwa na maamuzi sahihi, vipaumbele sahihi, uwezo wa maono. Kama jamii tumeporomoka, tunapitia katika kipindi ambako watu wazuri nimesema wamepotea, lakini vile vile tunapitia katika mporomoko mkubwa sana. Hii nimeiita degeneration. Sasa sikia kwa uzuri. Nasema tunapitia degeneration ya kutisha, lakini hatari kubwa zaidi ni kuwa sie bata tu, Yetu bata sie bata batani, business as usual, shangwe na yumkini tunasherehekea kama mazuzu. Phraseology ya mwalimu, tunasherehekea kama mazuzu, tunapewa fursa almasi na kichupa, tunachagua kichupa alafu tunasherehekea kama mazuzu. Mwalimu alisema. Mie nasema kama hamuoni degeneration hii, aina hii kubwa ya degeneration inayotokea katika jamii yetu. Katika kati zilizopita nimesema, tarejea pia, tarejelea hii. Nimezungumzia habari ya Olimpiki. Ilikuwa na medal mbili tu za Olimpiki tangu huru, hatujapata medali nyingine katika Olimpiki tena. Nasema kuna degeneration kubwa sana, mporomoko mkubwa sana kifikra, kiakili, kimaadili, katika vipaumbele vyetu kama jamii na yumkini kama human race. Kama ni hivyo, kasema hii mwalimu akasema tunaendelea sisi na bata, kwa hiyo kushangilia na kuchekelea kama mazuzu. Mie nasema kama hamuoni degeneration hii, basi there must be something fundamentally wrong with you. Yes, I said it. Kama hamuoni kuporomoka huku kwa viwango vya watu wetu, vya jamii yetu, kifikra nasema, vya vipaumbele vyetu, katika misingi ya jamii, basi there must be something fundamentally wrong with you. I said it. Kwa masnitch, ninyi mnaojipa moyo kuwa hii ni bla bla, nasema tafakarini and then prove me wrong. Pitia Illiterate Graduates, nimeweka takwimu za kutosha. Ndiyo, jiulizeni, jiulizeni. Kwa mfano, evidence. Yuko wapi Mwalimu Nyerere mwinginewe? Eh? Yuko wapi Shaaban Robert? Yes, hata yuko wapi Nyambui? Filbert Bayi mwingineo yuko wapi? Yuko wapi TX Moshi? Yuko wapi 20 Pa? Yuko wapi Samatta mwinginewe? Tell me. Eh? Ujue watu wa aina hii hawazuki. Watu wa aina hii na kinyume chake. Watu hawa ni crop ya malezi majumbani, mashuleni, pahala pa kuabudia, madhabahuni, katika TV, katika radio, katika social media, majiani, majumbani, katika gahawa na katika maskani zetu. So, think. Tafakarini and yes, si lazima mtanielewa haraka haraka, si wote mtakuwa na kipaji cha kuelewa kwa haraka sana, kianzia kwa utashi na nia. Hivyo nashaurini, si lazima mnifate mazima mia kwa mia, but then meet me halfway. Tukutane pahala katikati. Chukua hiyo. Kumbuka ni kwa manufaa yenu ninyi wenyewe pia, wanenu, ndoto zenu binafsi na jumla na rejareja, kwako mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, jamii, taasisi zetu, jamii na human race kwa ujumla.